Chukua kalamu na karatasi nikuambie ni kwa sababu gani nyota zako zinaibiwa, neema zako zinaibiwa, na ni nini unafanya inasababisha vitu zako zinafunga ovyo ovyo. Guys, tukisema neema, sisi Waislamu tunasemanga, tukisema nyota ni kama neema. Mungu amekujalia neema fulani. Wakati mwingine Mungu anatujalia neema kubwa kubwa zenye zitaonekana, haziwezi fichika, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatujalia neema zenye ziko ndani. Wakati mwingine unapata ni neema iko ndani ya mwili yako. Maybe unapata kama mwanamke amepatiwa neema nzuri kuhusu mwili wake. Kwa hivyo hiyo neema hatuwezi tukaijua unless wewe umetuvulia tuione, ndio tujue huyu ako na matiti mazuri, huyu ako na mapaja mazuri, huyu ako na tumbo nzuri, huyu ako na kitumbua nzuri, kwa sababu umeenda umeivua, si ndio? Imejulikana, si ndio? Wanaume pia, kuna wanaume wamepatiwa neema nzuri, neema mashallah, unapata mwanaume ako fiti na neema zimejificha, lakini yeye mwenyewe ndio atakuja atufungulie. Na ndio unaonanga kukiwa na vitu kama catwalk, sijui mamisinemia au nini ya kuonyesha mwili yako nini, hizo ni neema. Mungu amekuumba vizuri, na ndio unaonanga wakienda kuchaguliwa wale wanawake wanafiga wameumbwa vizuri, wale wanaume rijari wako fiti, munaenda mnachaguliwa juu nyinyi mko na neema Mungu amewapatia. Sasa mnakuja muwekwe dunia mzima iwaone, muonyeshe neema zenyu. After hapo, angalia maisha ya hawa watu huko nyuma inaenda uanga ina end namna gani. Angalia watu wengi wa kujionyesha kwa mitandao, maselebu manini, angalia maisha yao the end inakuanga namna gani. Enda ujiangalilie. Kwa hivyo hii ni kitu nataka niwafunze, kitu ambayo inafanya maybe maisha yako imejifunga, unashindwa. Mi kitambo nilikuwa na bahati, nilikuwa nikiota vitu zinafanyika, nilikuwa kazi ikiisha naenda tu siku kidogo napata ingine, nilikuwa naelewana na watu, nilikuwa naelewana na mdosi wangu, nilikuwa napata pesa pasipo kukuwa na shida nyingi, nilikuwa napatiwa vitu, nilikuwa nazawadiwa, nilikuwa natongozwa, nilikuwa napata wanawake wenye pesa. Kwanza siku hizi unaweza ukakuwa tu mwanaume hauna chochote, hauna mbele wala nyuma, kunatokea mwanamke from nowhere, mwanamke ana pesa, anakupenda. Hiyo si ni neema? Hiyo ni neema. Kupendwa na mwanamke si kitu rahisi. Mwanamke kupenda mtu ni kitu ngumu sana, lakini unaona hii ni neema imejilete. The same thing mwanamke, mwanaume anatoka from nowhere mwenye pesa zake, anakuja anakuambia amekupenda, hiyo ni neema. Unakimbia pupupupupu, unaenda unatangaza. Mimi nawaambia vitu ilishainifanyikia, nilikuwa na neema Mwenyezi Mungu alikuwa amenipatia nikiwa 20s, 20, nilikuwa 19, hapo nilikuwa 19, nilienda nikapata destiny helper. Juzi nilienda nikamsearch, nikamtafuta, nikamtafuta, nikaona alikufa. Sitasema alikufa lini, msikuwe mnamjua. Nikapata alikufa. Nakwambia iliniuma. Na before niende nimsearch, nilikuwa nasikia uzito. Nilianza kumuulizia kitambo, namtafuta. Nikamtafuta kwa social media nikamkosa. Lakini wakati nilieka energy yangu kumtafuta, niliambia Kase, nataka nitafute fulani na nakwambia nitampata. Nilitia energy na nikaenda nikamtafuta na Mwenyezi Mungu. Nilipatana tu na nini yake, mazishi yake nini nini, alikufa. Kitu iliniuma nikikumbuka huyo mwanaume, huyo yes alikuwa mwanaume lakini hakuwa mwanaume, hatukuwa na relationship ya tendo la ndoa. Watu wangu wanamjua na wenye walichukua hiyo destiny yangu wanajua hatukuwa na uhusiano wa tendo la ndoa. Alikuwa mwanaume ambaye alikuwa mgonjwa, ugonjwa ambao kama ningekuwa na mahusiano ya kitendo la ndoa singekuwa hapa. Nikaenda nikamsaidia. Guys, juu nimeropokwa inabidi sasa niwaelezee vizuri juu sitaki muelewe vibaya. Nilienda nikampikia, nikamnini, si mnaonanga venye tu mimi hukuanga. Nikaenda mwanaume akang'ara, akashine, akanona. Mpaka mwenyewe alikuwa anaambia watu nimekaa hivi juu ya huyu msichana. Na saa hizo ni mzee na mimi ni kasichana kadogo. Kwa sababu aya mamake pia akakuja akiwa mgonjwa, nikamwangalia. Mamake akaishi zile siku aliishi, alikufa vizuri, na mamake akaacha amemwambia kitu kunihusu, na hapo ndio nini yangu ilianza, nilikuwa nafanya kazi kwake. Mamake alimwambia huyu msichana usiache apate shida. Nilikuwa naangalia mamake vizuri, namfunga diaper vizuri. Wakati namfunga diaper, mimi namfunika ndio asione kama namuona. Wakati wanawake wengine walikuwa wanamuachanisha hivi king'eo, na ni vibaya sana yule mwanamke alikuwa mpaka analia. Nampanguza, akienda choo nachukua maji nampanguza. Yaani hizo vitu nilikuwa namfanya. Mimi sikuwa najua kama before akufe kuna kitu aliambia mtoto wake. Na hapo ndio ule mtu akakuwa destiny helper wangu. Lakini juu ya mdomo hii yangu, mpaka huyo mtu siku moja aliniambia. Aliniambia hii mdomo yako, juu kuna kitu alinifanyia kikubwa, ilikuwa tupeleke vitu, amenipatia vitu nyingi tupeleke kwetu, na nilikuwa kazini. Ile tu ujinga na utoto, nikaambia mtu mmoja. Mtu mmoja akaenda akaambia mkubwa, hawa wanataka kuenda Kangundo wapeleke sijui nini na gari ya kazi. Huyo mzee alikasirika akaniambia mdomo bagi, hivyo ndio aliniambia. Unaona? So guys, nawaambia kitu yenye ninajua inaweza ikakuswaipia vitu zako. Na finally nilienda nikaonyesha rafiki yangu. Yaani guys, nilichukuliwa nyama hivi kwa mafuta. Huenda singekuwa hapa, nilikuwa mpaka nimepelekwa kazini kampuni kubwa sana. Kubwa sana. Siwezi nikasema ni nani, ni mtu mkubwa, labda unaweza ukakuwa unamjua. Sawa? Hiyo tuache. Na alinipelekanga mahali kwingi kwingi. Na ukumbuke hatukuwa na ushirikiano wa tendo la ndoa. Huyo alikuwa ni kama babangu, nilikuwa mdogo. Unaona? Nilikuwa nafanya kazi kwake. Lakini after hiyo kumsaidia, akaambiwa anisaidie. Ndio hapo nikapatiwa kazi, nikapatiwa nini, nikaanza kusaidika na nikatoka kwake, nikaanza kukaa kwangu. Lakini hii kitu hii, mdomo hii, nikaenda nikatangaza neema. Nikatangaza. Hivyo ndio zilienda na zikaenda. Lakini nilifeel guys, venye kifo yake nilifeel kabisa, kabisa. Ndio niko hapa na kufunza. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja, kwenda kutangaza neema zako, kitu yako ni very dangerous sana, na itachukuliwa tu na huyo rafiki yako. Hiyo ni story nimelete kubwa, lakini najua kuna kitu umejifunza. Kitu ingine guys, itaswipe nini nyota yako, kwenda kuwekelewa mikono, kuombewa, kuenda kwa waganga. Waganga wengi wanatumianga jini. Kwa hivyo wakati umeenda kwake, atatuma jini aende kwako, aangalie vitu zako, ndio amletee information. So kutoka hapo, mganga atajua neema zako, atajua nyota zako na neema zako. Hapo ataanza kufanya sasa kazi na wewe, anakutengenezea vitu siku mbili, zinaharibika mwaka mzima. Wakati amezitengeneza unampelekea makastoma, unaambia watu kuna mganga alinisaidia, na ndio unaonanga watu wanaitana, wanaitana, enda kwa mtu fulani alinisaidia, si ndio? Sasa ataanza kukutumia na kuchukua neema zako kwa njia namna hiyo, na kukufanya wewe uamini yeye ako na uwezo wa kukusaidia, kwa sababu anatuma jini, anaenda kwako, anachunguza kwako, anampelekea ripoti. So ule mganga akikwambia si jana ilikuwa hivi na hivi, sijui nini nini, sasa unaanza kumwamini, unakosa kuamini Mwenyezi Mungu. Kitu ingine wa mama, ukijua mtoto wako ako na talent ama ako na neema, usianze kuitangaza mtoto akiwa mdogo, ifiche mpaka mtoto agrow ndio ajijue. Sawa guys? Kitu ingine ya mwisho nikimalizia, kulalalala na wanawake ama wanaume ovyo ovyo. Hiyo itaswipe destiny zako baada ya miaka kadhaa, baada ya 30 years. Na ndio unaona saa hizi watu wa 30, 35, 40, 50 ndio wanatafuta mabwana, ndio wanatafuta mabibi. Unaona, ambapo utu tutoto twingine tudogo twa 19 na 20s tunacheza na neema zao saa hizi, wakipatiana kila mahali, wakienda kuombewa, wakifanya vitu zenye baadaye watakuja kuregret kama sisi. Unaona, kitu ya kwanza, wacha kulala na wanawake ama wanaume ovyo ovyo, wacha kuenda kuwekelewa mikono na kuombewa na kila mtu, na wacha kutangaza siri zako. Mungu akikupatia destiny helper, ficha. Huyo kwanza anafichangwa kabisa. Na destiny helper guys, sio lazima kuwe mnaingiliana kimwili. Ni mtu tu yoyote. Hata mimi naweza nikakuwa destiny helper wako ama wewe. Ficha neema, ficha, zinafichangwa. Mbarikiwe.